Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu sana mtazamaji mpendwa wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, hapa tukiwa katika ofisi ya Kauthar Ruqya Center, ofisi iliyobeba tiba za kisheria za kisunna, tiba ambayo kwamba inastahiki kila Muislamu kuikumbatia. Naam, ndugu Alhabib Nurzani, Alhabib Zani, hapa tuko maeneo gani?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Hapa tupo eneo la Kombani, eneo ambalo kwamba tumefungua branchi mpya ya ofisi yetu pendwa ya Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya. Mtu atauliza Kauthar Ruqya Ash-Shar'iyya inamaanisha nini? Ruqya ni matibabu ambayo kwamba yanaegemea zaidi katika Quran na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na dawa za asili. Sema dawa za asili, dawa ambazo kwamba zinatokamana na miti direct ama mizizi, majani, magamba ya miti na kadhalika.
Naam, shekhe wangu Alhabib Zani, kusudio la kufungua ofisi kama hizi ni nini hasa?
Wallahi, kusudio la kufungua ofisi kama hizi ambazo kwamba zina deal na Quran na Sunna, kuna watu ambao kwamba wanapotoshwa kule nje, wanatafuta matibabu ambayo kwamba sio ya kisheria. Mathalan, watu wanaenda katika ushirikina na Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza katika masala ya ushirikina na kwamba ni dhulmun adhim, ni dhulma iliyo kubwa mno. Sasa sisi tukasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatoa mwongozo wa tiba hizi, basi tukasema na sisi acha tupige pale pale ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na tusije tukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika logo yetu tunasema jitibu kisheria, epuka shirki, jitibu kisheria. Naam.
Barabara kabisa. Naam. Shekh wangu Alhabib Zani nafikiri ametoa maelezo kwa ufupi, lakini hebu tuangalie kwamba kadhia hii ya ruqya ya sharia, kadhia hii kazi yake ya kwanza miongoni mwa zile ambazo ndugu yetu ameyazungumzia, yahfadhu lmuslima aqidatuhu wa dina, kusudio lake kubwa kabisa ni kwamba muislamu apate kulinda dini yake na imani yake. Hiyo ndio kusudio kubwa. Na Mtume alayhi salatu wasalam hakutuacha nyuma, akasema man istata minkum an yanfaa akhahu falyafal, yule atakayeweza kati yenu kumnusuru, kumsaidia, kumwokoa ndugu yake kwenye majanga aliyokuwa nayo kwa msaada ambao kwamba si wa kishirikina, basi na afanye. Mtume alisema a'ridu alayya ruqakum, jamani, hebu nileteni hapa karibu yangu rukia zenu, hebu leteni tiba zenu hapa, hebu nisimulieni hizi tiba zenu, mwatibutibu vipi? Ushaona zile tiba hebu zisimulieni. Kuna mishumaa hapo, kuna maeviza hapo, kuna nazi kavu, kuna mbegu saba, unaleta kuku. Mtume anasema nileteni tiba zenu mniambie. La ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirk, hakuna ubaya wowote katika sala zima la ruqya maadamu ndani yake hakuna ushirikina. Kinachokatazwa hapa ni kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa masheikh maraqi matabibu watajiepusha na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwatia Waislamu kwenye ushirikina, hakuna ubaya wao kufanya nini? Kufanya ruqya. Naam. Mimi nitasema kwa uchache kwamba watu wa Kwale County, hasa watu wa Kombani na viunga vyake, watu wa Likoni na viunga vyake, wana bahati kubwa kwamba wao machoni mwao kuna Kauthar Ruqya Center akiwepo ndani yake ndugu Abu Hasanat, na akiwepo ndani yake ndugu Alhabib Zani, na akiwepo ndani yake ndugu Arafat Abdullah. Yani kona zote ipo Kauthar Ruqya Center. Kusudio liyahfadhu almuslim aqidatuhu wa dina, kusudio la sehemu hizi ni kwamba Muislamu ahifadhi dini yake na akida yake, imani yake iwe imani salama ambayo Akitenda matendo mema yawe na tija siku ya Kiyama, yawe na faida siku ya Kiyama, akakute ajiri yake, kwa sababu yeye si nani?
No.
Si mshirikina. Naam. Unawashauri nini watazamaji wapendwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Sheikh wangu?
Watazamaji wetu wa Kauthar TV, Kauthar Ruqya Ash-Shar'iyya, mimi ninachowashauri ni kwamba tembeleeni ofisi zetu ambazo kwamba zinapatikana maeneo ya Likoni na maeneo ya Kombani, Kwale County. Na kwa wale ambao kwamba watakuwa kuna mahitaji ya dawa tofauti tofauti, basi delivery tuko nayo, tunapeleka mzigo mahala popote. Sasa hivi alhamdulillah ni countrywide. Tunaweza kufanikisha mzigo wako vizuri. Tuko na watu ambao kwamba tuwaamini katika kazi zetu, basi tunawaambia karibuni tena karibuni sana Kauthar Ar-Ruqya Center. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, hebu jipigie macho ndani ya ofisi hii ya Kauthar Ruqya Center ili ujue kwamba ukija unafika sehemu salama, sehemu nzuri, sehemu ambayo utapokea matibabu yako kwa amani, sehemu ambayo utapokea visomo kwa njia nzuri kabisa. Hii ni Kauthar. Karibuni sana, marhaban bikum, marhaban bikum, tunakukaribisheni sana kwa sababu Qur'ani ipo wazi, hadithi zipo wazi. Wallahi, atakayebakia kwa mshirikina fala yalumanna ila nafsa, asilaumu mwinginewe yeyote ila nafsi yake peke yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.